Hii ni UhondoTV, mimi naitwa Aidan Jeremiah kutokea makao makuu ya nchi Dodoma. Nayo ripoti kutoka katika klabu ya Young Africans Sports Club. Tunafahamu stori kubwa namna ambavyo klabu ya Young Africans Sports Club imeweza kumtambulisha kocha msaidizi wa klabu hiyo na sio mwingine ni Patrick Mabedi. Sasa Aidan Jeremiah kupitia UhondoTV nimeona niweze kuleta taarifa ambayo imeonekana kwa gumzo kwa kiasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia tunafahamu namna ambavyo kupitia kwa meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Sports Club na sio mwingine ni Ali Shabani Kamwe ameweza kudhibitisha kwa kiasi kubwa, lakini pia ameweza kufunguka mazito namna ambavyo kocha msaidizi ameweza kutambulishwa, sio mwingine ni Patrick Mabedi. Lakini pia meneja wa Young Africans Sports Club Ali Shabani Kamwe ameweza kudhibitisha namna ambavyo aliyekuwa kocha msaidizi wa klabu ya Young Africans Sports Club kipi kinaendelea, lakini pia kocha mkuu Romain Folz kipi kinaendelea. Hiki hapa ambacho amekizungumza Ali Shabani Kamwe ambaye ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans Sports Club baada ya ujio wa kocha msaidizi wa klabu hiyo kutokea nchi ya Malawi, sio mwingine anaitwa Patrick Mabedi.
Taarifa rasmi kwa umma. Leo uongozi wa klabu ya Young Africans umekuja hapa Avic Town, akiwemo rais wa klabu yetu Engineer Hersi Ally Said. Ameongoza rais wa klabu yetu Engineer Hersi Ally Said, lakini amekuja pia makamu wetu wa rais Arafat Haji. Wameongozana pia na afisa mtendaji mkuu wa klabu yetu Andre Mtine. Wamekuja hapa na kumtambulisha kwenye kikosi kocha wetu Patrick Mabedi. Patrick Mabedi, raia wa Malawi, ambaye ukiangalia profile yake amekuwa kocha wa timu ya taifa ya Malawi. Kocha wa timu ya taifa ya Malawi 2024 mpaka 2025.
Wa timu ya taifa ya Malawi.
Lakini amefanya kazi kama assistant coach wa Malawi pia kwa muda mrefu. Lakini ukienda South Africa ni kocha ambaye sasa hivi ukigonga hodi pale Kaizer Chiefs, ukagonga tu hodi na ukasema mimi ndugu yake Patrick Mabedi, wewe unapokelewa mabegi, unapelekwa VIP room, unaletewa supu, unaambiwa kunywa, subiri. Kwa nini? Kwa sababu huyu ni gwiji wa Kaizer Chiefs. Yaani ukiuliza magwiji wa Kaizer Chiefs unamtaja Patrick Mabedi. Na hapa na Romain Folz kwa ajili ya kuisogeza mbele gurudumu la ushindi la klabu yetu Young Africans. Swali, yuko wapi Manu Rodriguez aliyekuwa msaidizi wa Romain Folz? Taarifa rasmi ni kwamba Manu amepata changamoto ya kiafya. Na ukiangalia kwa kipindi cha siku 5-6 hapa hayuko pamoja na timu. Tukiwa tuna post Yanga TV inapigwa picha, Manu haonekani. Baada ya mechi tu ya Mbeya City alisafiri kuelekea nyumbani kwao na amepata changamoto ya kiafya. Kwa hiyo baada ya kuangalia vipimo na kila kitu, akatuma barua kwa afisa mtendaji mkuu Andre Mtine akiomba kwamba anahitaji muda wa kushughulikia afya yake. Kwa hiyo kesho ataingia nchini kwa ajili ya kuja kumalizana na uongozi, alafu Patrick Mabedi the Platinum Coach ataanza kazi yake kwa ajili ya kumsaidia Romain Folz kuhakikisha Young Africans inakwenda nchi ya ahadi. Young Africans ya asali na maziwa inapatikana. Semi nawaambia tu ndugu zanguni, tuwekeni subra, tunakwenda Malawi. Sio waisubiri Yanga ikiwa kwa Mkapa, wataiona Yanga Malawi pale pale ugenini dhidi ya Silver Striker pale pale ndio watakwenda kuona hichi ambacho tunakiona sisi hapa, na mioyo yetu sio inafurahi, inabubujika. Unajua kububujika, inabubujika kwa raha tunachokiona hapa. Vitu vinatembea, yani tunakushambulia pembeni, ukivutika tunakuja ndani, ukija ndani tunatoka pembeni. Yaani unachagua unatoka baje, muda wote tuko hivi sisi.